Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Tumaini Media na msikilizaji wa Radio Tumaini. Ni nafasi nyingine tena ambayo Mungu ametupa siku hii ya leo ya kuiona siku hii, ni jambo la kumshukuru Mungu. Tukiwa katika kongamano letu la Roho Mtakatifu Karismatiki Katoliki ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na ni siku ya 13 ya kongamano letu. Nitumie nafasi hii kukukaribisha wewe baba, mama, kijana, kokote uliko, uwe nyumbani, uwe kazini, karibu kuendelea kufuatilia mahubiri haya kutokea katika kituo hiki cha Emmaus Center. Nikukaribishe, alika ndugu na jamaa na marafiki waendelee kufuatilia kipindi hiki ili iwe baraka kwako na familia yako. Karibu na asante.
Nikukaribishe wewe mtu wa Mungu kwenye mkutano wetu, kwenye makongamano yetu tunayoendelea nao. Tumefarijika kwa uwepo wako, na kwa namna kipekee niwakaribishe wale ambao pengine leo ni mara yao ya kwanza kufika kwenye huu mkutano. Pengine tangia tuanze kupata neema ya kufika, nikukaribishe. Kama upo, hebu tupungiane mkono kwa staili. Wow, Mungu atukuzwe sana. Lakini pia nikukaribishe mpenzi mtazamaji unayetufuatilia kupitia mtandao wa kijamii. Karibu sana popote pale uliko. Hebu andika ujumbe huu wa leo. Mifupa mikavu itapata uhai tena. Andika huo ujumbe. Andika na tarehe ya leo kabisa. Andika huo ujumbe, andika na tarehe hiyo ya leo. Inaweza kuwa ni siku iliyobeba unabii wako, huwezi jua. Andika tarehe ya leo. Yumkini ni siku ya kukumbukwa kwenye maisha yako, huwezi kujua. Andika tarehe ya leo. Mifupa mikavu itapata uhai tena. Kwa kuanzia, tuanze na kitabu cha nabii Ezekiel sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Tuanzie hapo na tutaeleza mambo mengine.
Ezekieli sura ya 37 aya ya kwanza hadi aya ya 9 anasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Ndio? Ndio. Ndio.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katikati ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu mikavu sana.
Ndio. Nao tazama ilikuwa mikavu. Ndio.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Akanambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Nami nikamjibu, E Bwana Mungu,
Nami nikamjibu, Ee Bwana Mungu,
wajua wewe.
wajua wewe.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii,
Akanambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie.
uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Ndio.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii
Bwana Mungu aiambia mifupa hii, ndio,
maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu,
nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
nanyi mtaishi, nami nitaitia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama ile juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzake.
Mfupa kwa mfupa mwenzake.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mshipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini hakuwamo pumzi ndani yake.
Nikatazama, ndio, ndio, ndio.
Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi,
Ndipo akaniambia, tabiri upepo, ndio. Bwana Mungu Sema hivi.
Njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi,
Ndio?
ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Mstari wa 11.
Ndio?
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Ndio?
Kisha akaniambia, mwanadamu,
Sikiliza. Kisha akanambia mwanadamu, akamwambia nini?
mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka,
Wao husema mifupa yetu imekauka,
matumaini yetu yamepotea,
matumaini yetu yamepotea,
tumekatiliwa mbali kabisa.
tumekatiliwa mbali kabisa. Tosha, ishia tu hapo. Katika ile andiko, watu wa Mungu, Nabii Ezekieli amechukuliwa na Mungu, amepelekwa katika uwanda. Kufika kwenye ule uwanda akakuta imejaa mifupa mikavu sana, kuonyesha kama ni watu basi ni watu ambao waliopoteza uhai miaka mingi iliyopita. Mungu akamuuliza Ezekieli swali, akamwambia, mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekieli alivyoiangalia ile mifupa akakosa jibu la moja kwa moja. Akamwambia Mungu, Mungu unajua wewe, mimi siwezi kujua kama hii mifupa jinsi ilivyo inavyoweza kuishi. Sijajua kama hii mifupa itapata uhai tena. Mungu akamwambia Ezekieli, hebu itabiria hii mifupa, tabiri upepo uje juu ya hii mifupa. Ezekieli alipotabiri, maandiko yanasema ile mifupa ikaanza kusogeleana. Ule mfupa ambao ulikuwa wa mkono ukatafuta mwenzake ambaye alikuwa sehemu ya mkono, wa mguu hivyo hivyo, wa mbavu hivyo hivyo, wa kwenye nyonga hivyo hivyo, wa kwenye mgongo hivyo hivyo. Mifupa ikatafutana ikatafutana, kweli ilitokea tetemeko pale. Yumkini mfupa mwingine ulikuwa kule wa mkono, mwingine ulikuwa kule. Kwa hiyo huyu na huyu wakaja wakakutana hapo katikati. Mwisho wa siku akatengenezeka mtu pale. Baada ya muda ikaanza kutokea mishipa, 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 mishipa. Baada ya muda ikatokea ngozi, ikaonekana frame ya mtu mara pale. Lakini huyu mtu bado hana uhai ndani yake. Mungu akamwambia tena Ezekieli, tabiria upepo huyu mtu aishi. Ezekieli alipotabiria upepo ulipomwingia yule mtu, yule mtu akawa hai, wale watu wakawa hai. Ezekieli akaangalia, kumbe ni jeshi kubwa, kumbe ni wadada, kumbe ni wamama, kumbe ni wazuri, kumbe wanapendeza, kumbe ni watu wa pekee. Wale ambao walikuwa ni mifupa, uzuri wao kuonekana, ubonge wao kuonekana, umaridadi wao kuonekana, kwa sababu walikuwa ni mifupa. Lakini baada ya lile tukio kupita na kuita upepo pande zote na kuwapulizia wale watu, Ezekieli akaona kilichotokea. Wakatoka watu wazuri kabisa, watu wa kipekee kabisa. Akabaki anashangaa Ezekieli. Wakati Ezekieli anashangaa, Mungu anamwambia Ezekieli, unaona hawa watu ni nyumba ya Israeli, hawa watu ni watu wangu, ni watu wangu hawa. Pengine Mungu aliongezea zaidi, ndio wale niliowatoa Misri. Pengine aliongezea zaidi, ndio wale niliowapitisha kwenye bahari ya Shamu. Pengine aliongezea zaidi, ndio wale nilioingia nao maagano. Hawa ni watu wangu. Hii ndiyo hali yao ya ndani, haya ndiyo walionayo. Wanasema tumepoteza tumaini. Ndani yao kuna hali ya ukavu, ndani yao kuna hali ya kufa, ndani yao kuna hali ya unyonge. Kumbe ijapokuwa walikuwa wapo hai, lakini ndani kuna hali zilizokuwa zinaendelea. Zile hali zilitafsiriwa kiroho sawa sawa na mifupa mikavu. Mwambie mwenzako mifupa mikavu. Hebu tuangalie mambo machache. Mifupa mikavu ni nini? Biblia inapotaja mifupa mikavu au ili andiko linapozungumza mifupa mikavu linataka tupate picha gani? Linapozungumza mifupa mikavu, Mungu wakati anamwonyesha Ezekieli habari za mifupa mikavu, kuna picha Ezekieli alitaka ione. Mungu alikusudia Ezekieli apate kitu fulani, awe na ufahamu fulani. Mungu alimaanisha nini? Tunapozungumzia mifupa mikavu au hilo andiko linapozungumzia mifupa mikavu limaanisha nini? Nimeandika maana chache. Maana ya kwanza, mtu aliyepoteza tumaini juu ya jambo fulani. Mtu aliyepoteza kabisa tumaini Juu ya jambo fulani. Mwanadamu kwa kawaida anakuwa na ndoto kwenye maisha yake. Kwa kawaida mwanadamu kuna namna ile anavyotaka awe. Hata kama ni mtoto ukimuuliza kuna vitu anavitamani. Kila mmoja anatamani hatima ya maisha yake iweje. Anakuwa na ndoto pengine juu ya masuala yake ya uchumi, anakuwa na ndoto pengine juu ya masuala yake ya mahusiano, anakuwa na ndoto pengine juu ya masuala yake labda ya kielimu. Kila mmoja kuna matumaini fulani, kuna matamanio fulani yapo ndani ya moyo wake. Huyu mtu anapambana usiku na mchana, lengo lake afike pale anapotaka afike. Huyu anabeba beseni anauza mchicha, lengo lake siku moja afike anapotaka kufika. Huyu mwingine anapambana usiku anasoma kwa bidii, lengo lake afike anapotaka kufika. Huyu mwingine kadiri umri unavyoenda anafurahi, kwa nini? Angalau anakaribia kufika kule anapotaka kufika. Ndivyo tulivyoumbwa mwanadamu. Hakuna mtu ambaye hakuumbwa na tamanio, hakuna mtu ambaye hana future juu ya maisha yake. Kila mtu kuna mahala anaenda, hata kama unamwona anakaa, lakini kwenye akili yake kuna mahala anaenda, kuna mahala anataka afike, kuna eneo lipo ndani yake, kuna picha anayo ndani yake, picha juu ya mahusiano, picha wengine wana picha mpaka watoto watakuwa nao. Mwingine anatamani kwamba aanze mtoto wa kike ndio aje wa kiume. Hivi ni kawaida hivyo, kila mtu anakuwa na picha. Mwingine anatamani aanze kupata kazi kabla ya kuolewa, ni picha ambazo tunazo. Mwingine atatamani aanze kuolewa ndio apate kazi. Kila mtu ana picha fulani juu ya mambo mbalimbali. Sasa inapotokea kile ambacho anakitumainia, kile ambacho amekiwekea mipaka fulani, amekiwekea muda fulani, amekiwekea wakati fulani, kitimilike. Kisipotimilika, kisipotokea, kisipoenda kama vile anavyotaka kiende, kisipokuwa kama vile anavyotaka kiwe, kisipotokea kama anavyotaka kitokee, kitambo kikaenda zaidi, huyu mtu anawekeza nguvu, anawekeza jitihada. Kama kuna plan B, anafanya plan B. Inapotokea plan B ikashindwa, anaweza akaongeza njia nyingine. Inaposhindwa, kadiri anavyoendelea kushindwa kufika anapotaka kufika, kadiri anapochelewa kuona anachotaka kuona, kadiri anapochelewa kupata anachotaka kupata, ndani ya moyo kuna hali inaanza kuingia, ndani ya moyo kuna hali inaanza kuzaliwa, ndani ya moyo kuna kitu kinaanza kutokea. Mwisho wa siku huyu mtu anapoteza tumaini juu ya lile jambo, anapoteza tumaini kabisa. Hiyo ajenda anaanza kuifuta kwenye maisha yake, ijapokuwa ilikuwa ni ajenda yake ya tangia utoto, lakini sasa anaamua kuifuta. Haoni tena uwezekano, haoni tena kutimia kwa hiyo ajenda. Hilo jambo ijapokuwa alilibeba kwenye maombi kwa miaka mingi, anaanza sasa kuliondoa kwenye maombi, halikumbuki tena kwenye maombi. Kwa nini? Ndani yake ameanza kupoteza tumaini juu ya hilo jambo. Ndani yake kumekufa, hilo jambo limekufa ndani ya moyo wake. Sasa inapokuwa hivyo, huyu mtu ni mfupa mkavu kwenye hilo jambo. Amina, eh? Maanake amepoteza tumaini kabisa juu ya jambo fulani. Inaweza kaa ni mahusiano, inaweza kaa ni uchumi, inaweza kaa ni elimu, inaweza kaa ni uzazi, inaweza kaa ni afya, inaweza kaa ni jambo fulani. Pale mtu anapopoteza tumaini kabisa, haina maana kwamba hilo jambo halitaki, analitaka, analipenda, lakini ndio haiwezekani tena kwake. Anaona kwake haiwezekani kabisa, anaamua kuliacha hilo jambo, anaamua kuachana na hilo jambo, huku angali analitaka, anatamani muujiza utokee, lakini hakuna namna muujiza kutokea. Huyu mtu anakufa kioro, tunasema. Mwambie mwenzako anakufa kioro. Yaani kwenye hilo jambo sasa matumaini yamekwisha kabisa. Kwa hiyo hii ni namna ya kwanza. Biblia inapozungumza juu ya mifupa mikavu, inazungumza juu ya huyu mtu aliyepoteza tumaini kabisa juu ya jambo fulani. Tuangalie maana ya pili. Ni mtu aliyepoteza furaha ya maisha. Maana ya pili ya mifupa mikavu ni mtu aliyepoteza furaha ya maisha. Ni mtu aliyepoteza furaha ya maisha. Tutaangalia Zaburi 139 mstari wa 14. Zaburi 139 mstari wa 14. Kuna watu wamepoteza furaha ya maisha. Kuna watu hawana furaha ndani yao. Ndani kumekufa kabisa, haoni sababu ya kufurahi kwenye maisha yake. Haoni cha Furahisha kwenye maisha yake. Moyo wake umekufa ganzi kabisa. Moyo wake umepoteza tumaini kabisa. Haoni jambo la kumfanya ajione mtu kati ya mtu, kati ya watu. Kuna watu wapo, hiyo hali ya furaha imeondoka. Daudi anasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Yaani anafurahia jinsi alivyoumbwa, anajifurahia jinsi alivyo, anafurahia maisha hata kama anapitia changamoto, lakini vipo anapovifurahia. Lakini huyu mtu ambaye Biblia inasema ni mifupa mikavu ni yule ambaye furaha ya maisha yake imeisha. Kuna mambo amekutana nayo kwenye maisha, kuna mambo amekutana nayo kwenye mahusiano, kuna mambo amekutana nayo kwenye uchumi, kuna mambo amekutana nayo kwenye elimu labda, kuna mambo amekutana nayo chini ya jua. Hayo mambo yameunyong'onyesha moyo wake, yameusagasaga moyo wake, yameushindilia moyo wake, yameuseta kabisa moyo wake. Inafika hatua huyu mtu kama utamwekea kati ya kuishi na kufa, anaweza akachagua kufa kuliko kuishi. Haoni kabisa furaha ya maisha, wala hadhani kuna mtu anamthamini kwenye maisha yake, wala hadhani kuna mtu atamwona yeye ni bora kwenye maisha yake. Haoni upekee wake, haoni ubora wake, haoni uzuri wake, haoni uzuri wa chochote anachokifanya. Furaha ya maisha imekatika ndani yake. Hebu soma hilo andiko.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Tosha. Huyu mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa anamshukuru Mungu. Angalau amepata sababu ya kumshukuru Mungu. Akajiangalia jinsi alivyo, akasema Mungu, hata hivyo ninakushukuru. Mungu ninakushukuru, nipo wa ajabu. Sawa, sina hiki na hiki, lakini bado mimi ni wa ajabu. Sawa, sijapata kitu fulani, lakini bado mimi ni wa ajabu. Sawa, Sauli ananifukuza kuniua, lakini bado mimi ni wa ajabu. Kuna jambo bado liliuinua moyo wake, ijapokuwa vilikuwapo kwa kumtia huzuni, angalau lilikuwapo na kumfanya mshukuru Mungu, lilikuwapo na kumfanya afurahi. Sasa mtu aliyepoteza furaha ya maisha ni yule ambaye haoni jambo la kumfurahisha kwenye maisha yake. Kuna siku Daudi akasema, Bwana nirejeshee furaha ya wokovu wangu. Kwa kuna wakati hakuona hata furaha ya kusali, hakuona furaha ya kuomba, hakuona furaha ya kukaa uweponi mwa Mungu, hakuona furaha ya kukaa na Mungu, hakuona hata furaha ya kusali hiyo novena. Ndani yake kumeharibika kabisa. Alipogundua ni shida, akasema Bwana usiniache hivi, tafadhali nirejeshee furaha ya wokovu wangu, nirejeshee furaha ya wokovu wangu, nifurahie tena wokovu, nifurahie tena ibada, nifurahie kukaa na wewe, nifurahie kuomba, nifurahie kusali, hata kama sijapata ninachokitaka, lakini nifurahie kukaa uweponi, nifurahie kukujongea wewe Mungu, nifurahie kukukaribia wewe Mungu. Kwa mtu aliye mifupa mikavu ni yule ambaye amepoteza furaha kwenye maisha yake. Ndani yake kuna uchungu, ndani yake kuna kinyongo, ndani yake kuna masikitiko, ndani yake kuna kwa nini, kwa nini hiki, kwa nini hiki, kwa nini hiki, kwa nini hiki. Akiangalia ndoa, kwa nini ipo hivi? Akiangalia watoto, kwa nini watoto wangu wapo hivi? Akiangalia uchumi, kwa nini uchumi upo hivi? Akiangalia afya, kwa nini afya ipo hivi? Akiangalia vijana, kwa nini wananifanyia hivi? Ndani yake kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Hakuna cha kumfurahisha. Huyu mtu ni mifupa mikavu, manake ndani yake kumekauka, ndani yake ni sawa sawa na mifupa mikavu, hakuna uhai. Amina. Twende tuangalie maana nyingine. Mifupa mikavu ni nani? Ni mtu aliyejichoka, ni mtu aliyejichoka. Kitabu cha pili cha Nabii Samueli sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ni mtu aliyejichoka. Kitabu cha pili cha Nabii Samueli sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 8. Mtu aliyejichoka, mifupa mikavu, mtu aliyejichoka. Hilo andiko linafunua juu ya huyu mtu aliyejichoka. Kuna mtu amejichoka juu ya hali yake. Kuna mtu amejichoka vile alivyo, hajipendi, yani amejichoka. Hujai kuona mtu kila siku anapambana awe mnene, yani amejichoka kuwa mwembamba, amejichoka, amejichoka. Akijiangalia kwenye kioo analia, amejichoka. Kwa usiku na mchana anafanya jitihada asiwe mwembamba. Au mtu mwingine akiangalia hali yake ni mnene, basi amejichoka vile alivyo, yani amejichoka, hajipendi, anatamani asiwe vile alivyo, amejichoka.
Chosha kwenye maisha yake, akiangalia hali yake ya uchumi, hali yake ya ndoa, amechoka na hayo mazingira. Hebu soma hilo andiko linasemaje?
Anasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Ndio. Ndio.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba.
Ndio. Siba.
Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiye Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yoyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?
Ndio.
Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu.
Ndio.
Mfalme akamwambia, yuko wapi?
Akamwambia. Ndio.
Siba akamwambia mfalme, tazama, yupo katika nyumba ya Makiri mwana wa Ameli katika Lodebari.
Akamwambia mfalme, tazama. Ndio.
Basi mfalme Daudi akatuma watu akawaondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Ameli katika Debari.
Ndio.
Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akamsujudia Daudi akasema,
Wewe. Sikiliza, akasemaje?
Hilo hilo.
Haina.
Naye akasema, akatia, mimi hapa mtumwa wako.
Naye akasema
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudisha mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima.
Ndio.
Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nani
Akasema, mimi mtumwa wako ni nani
hata ukamwagilia mbwa mfupa kama mimi?
hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Tosha. Huyu ndugu alijikataa kwenye maisha yake, alijichoka na hali yake. Tangia yupo mdogo ndio yupo hivyo, amepata ulemavu, hakuzaliwa hivyo, lakini changamoto zimetokea, mwisho wa siku amekuwa hivyo. Anatamani asingekuwa hivyo, lakini haiwezekani, amekuwa hivyo. Sasa anatazama watu wa rika lake, anatazama watu waliozaliwa nao, wanafanya mipango yao inaenda, maisha yanaenda, yanasonga mbele, lakini yeye kutokana na hali ya maumbile aliyonayo anaona hakuna tena uwezekano wa kuwa na maisha bora, hakuna tena uwezekano wa kupata jambo zuri mbele yake, hakuna tena uwezekano wa kupata mema kwenye maisha yake. Kwa hiyo akaona maisha yake atakuwa ni mtu wa hivyo hivyo milele. Sasa umetokea muujiza fulani. Mfalme Daudi akasema, nitafutieni mtu mmoja wa nyumba ya Sauli, angalau basi aje nilipe mema na fadhili za rafiki yangu Yonathani. Akaenda kuleta huyu mtoto wa Yonathani. Alipofika pale akasema, mfalme, unanikumbuka mimi niliye mbwa mfu? Alishajiondoa kwenye kundi la watu. Anasema mimi ni mbwa mfu. Umenikumbuka mimi niliye mbwa. Umenikumbuka mimi niliye mbwa mfu. Bora tu angesema ni mbwa, kungekuwa angalau na heshima fulani, lakini amejiweka kwenye mbwa mfu. Unanikumbuka mimi niliye mbwa mfu. Maanake huyu mtu alijichoka. Ile jaribu la muda mrefu, ile hali ya muda mrefu imeumiza maisha yake. Maono yake yamekufa, ndoto zake zimekufa, mipango yake imekufa. Hakuna anachokiona mbele ya maisha yake. Mbele yake anaona giza, haoni nuru mbele yake, haoni nuru juu ya mahusiano, haoni nuru juu ya elimu, haoni nuru juu ya afya, haoni nuru. Anaishi maadamu anaishi. Kumeamka, basi anashukuru ameamka. Anawaza nini? Hana anachowaza. Anapanga nini? Hana anachokipanga.
Hivi ndivyo, sifai kuwa mume wa mtu, sifai. Hivi ndivyo nitakuja kweli kuoa, nitakuja kweli kuolewa, nitakuja kweli kufanya jambo likaenda, nitakuja kweli kufanya biashara, hivi nitakuja kweli kusoma, nitakuja kweli kufika chuo, nitakuja kweli, nitakuja kweli. Akiangalia yanayomzunguka, linakuja swali ndani yake, hivi kweli mimi itakuja kutokea kweli? Akiangalia hali ya ukoo, akiangalia hali ya familia, akiangalia hali ya mazingira yanayomzunguka, matumaini yanazidi kupotea kabisa ndani yake. Huyu mtu ni mifupa mikavu. Yule ndugu akajiweka kwenye mbwa, sio tu mbwa, akasema mimi ni mbwa mfu. Kwa nini? Ndani yake ni mifupa mikavu. Acha nikupeleke kwenye mambo fulani, andika mambo yanayosababisha kuwa mifupa mikavu. Mambo yanayosababisha kuwa mifupa mikavu. Mambo ambayo yanaweza yakavuruga maisha yako kabisa. Usipokuwa makini, nisipokuwa makini, nitakuwa mifupa mikavu. Maana mambo yanayoondoa matumaini, furaha, amani ya maisha. Yapo mawili matatu tumeandika. Jambo la kwanza, andika majaribu mazito ya muda mrefu. Majaribu mazito ya muda mrefu. Msomaji, Biblia yako ina kitabu cha Tobiti. Majaribu mazito ya muda mrefu. Tobiti sura ya 3 mstari wa 12 na wa 13. Tobiti sura ya 3 mstari wa 12 na wa 13. Wakati msomaji anatafuta, nieleze habari fulani. Habari inamzungumza juu ya binti moja anaitwa Sara. Mwambie mwenzako anaitwa Sara. Mama yake alikuwa anaitwa Edina. Baba yake alikuwa anaitwa Raguel. Huyu Sara alikuwa ni binti mwenye maono, ni binti mwenye mipango, na tumegundua hilo kutokana na mfumo wa maisha yake. Hakuwa binti kama mabinti wengine, alikuwa na nidhamu kwenye maisha yake. Sasa kitendo cha kuwa na nidhamu kinaonyesha huyu mtu ndani yake kuna future, kuna maono, kuna mipango iliyo mbele yake. Mungu akamjalia akapata mume wa kwanza. Alipopata mume, maandiko anasema ile ile siku ya kwanza kabla hawajakaribiana mume akafa. Akamshukuru Mungu. Akijapita kitambo fulani akapata mume mwingine, akamshukuru Mungu. Kabla hawajakaribiana mume akafa. Ikapita kipindi kifulani tena akapata mume watatu, naye ikawa hivyo hivyo. Akapata wanne, ikawa hivyo hivyo. Akaongezeka watano, hivyo hivyo. Akaja wa sita, hivyo hivyo. Akaja wa saba, hivyo hivyo. Kwa hiyo wanaume wangapi? Saba. Umepata hilo andiko? Soma tu hiyo mistari miwili, 12 na 13.
Na sasa e Bwana, naelekeza macho yangu na uso wangu, uamuru ili niondolewe duniani,
Ndio.
nisizidi kusikia mashutumu.
Nisizidi kusikia mashutumu. Huyu ni Sara. Baada ya mume wake wa saba kufa, mambo yakawa ni mengi. Vijakazi wa nyumbani mwao wakaanza kumsema, wanamwambia nenda na wewe uende ukafe kule, umewaua wanaume wa watu, wala hakuna aliyepata faida na wewe, unakaa hapo unafanya nini? Siwafate hao wanaume, maanake naye aende akafe. Fikiria huyu Sara anapita mitaani, vijana wanajua habari yake kwamba huyu binti japokuwa ni mzuri, ukienda umekwisha. Lakini wanajua. Ilifika hatua sasa, kwa kuogopa aibu, akipatikana mwanaume kaburi linachimbwa usiku, watu wasione. Akifa wanazika usiku, watu wasijue. Sawa? Na kwa kuwa inavyoonekana zile tabia za umbea mbea zilikuwapo, bado watu walifanyaje? Walijua pia. Kwa hiyo wakazidi kumsakama huyu Sara. Mwisho wa siku huyu dada akaamua kuomba ili ombi. Anasema, Bwana, ninakuomba amuru niondolewe duniani. Amuru niondolewe duniani. Nimechoka kubeba mashutumu haya. Mungu, wewe unajua jinsi nilivyojitunza. Unajua Wangu, nilipokuwa mwaminifu kwako Mungu, amuru niondolewe duniani, la sivyo basi kupendeze kuniondolea aibu hii. Mpaka anafikia hatua ya kuomba hivyo. Angalia hayo aliyopitia yalipoteza tumaini ndani yake, yalipoteza kabisa amani juu yake. Habari ya kuolewa ilipofutika kabisa ndani yake, maono hayo yalifutika tena ndani yake. Fikiria, bora angekuwa mume wa kwanza na wa pili na wa tatu, basi bora Mungu angeacha muenjoy kwanza angalau miaka 15 20, useme angalau niliishi naye siku ile ile ya harusi, siku ile ile wanaume saba. Kwa hivyo huyu dada ndani yake moyo wake uliharibika, moyo wake ulikufa, moyo wake ulivurugika, ndani yake ni mifupa mikavu. Kwa nini? Jaribu alilopitia limekausha kabisa moyo wake, limepoteza tumaini, limeondoa tumaini la maisha. Jaribu limemuondolea furaha, limemuondolea hali ya kujiona yeye ni mtu. Jaribu limemuondolea hali ya kujipenda. Imefika hatua hajipendi tena, haoni furaha ya maisha, haoni uzuri wa ulimwengu, anatamani afe. Mbele yake ni giza. Kitu gani kimemfikisha hapo? Jaribu alilopitia. Kuna watu ninajua ndani yenu imekuwa na mifupa mikavu kutokana na majaribu uliopitia. Mtu anapitia jaribu zito la muda mrefu, inafika hatua ukimwekea kati ya kufa na kuishi, atasema bora nikapumzike. Inafika hatua anasema bora nikafe nikapumzike, japokuwa hana uhakika huko kutakuwaje, lakini anaona bora niende huko nikaangalia upande wa pili utakuwaje, lakini huu tayari umeshashindikana. Andika andiko hili, hatutasoma, nitakuelezea tu. Kitabu cha Rutu sura ya kwanza mstari wa 20 na wa 21. Hilo tuliacha, nitakuelezea. Rutu sura ya kwanza mstari wa 20 na wa 21. Biblia hapa inaeleza juu ya mama mmoja. Huyu mama yeye na familia yake walikuwa wanaishi Bethlehem ya Yuda. Kule Bethlehem ya Yuda ikatokea changamoto, kulikuwa na njaa. Kwa kuwa mume wake ni mpambanaji, waliamua kwenda Moabu kutafuta maisha. Aliondoka yeye mume wake ambaye anaitwa Elimeleki na yeye mama wa familia ambaye anaitwa Naomi, waliondoka na vijana wao wawili, mmoja anaitwa Maloni, mwingine anaitwa Kilioni. Wakaondoka wakaenda Moabu, wakafanya shughuli zao, maisha yakaendelea. Ndani ya muda mfupi yule mama mume wake akafa, Elimeleki akafa. Alipokufa sasa ujane ukaanza, akaamua kuwaozesha wale vijana wake, angalau basi wapate familia iongezeke, amani irudi kwenye nyumba. Haujapita muda mrefu Maloni akafa kabla hajawa na mtoto. Huyu mama akabakiwa na Kilioni. Haijapita muda mrefu Kilioni akafa kabla hajapata mtoto. Huyu mama sasa ndani ya moyo wake ameumia, anaamua kutoka Moabu anarudi Bethlehem ya Yuda. Alipofika kwenye lango, mstari wa 20, alipofika kwenye lango, wale wa mama wa Yuda ambao wanamfahamu Naomi walipomwona wakasema, je, huyu siye Naomi? Naomi maana yake ni uzuri wa kupendeza au utamu wa kupendeza. Fikiria mpaka mtu anaitwa uzuri wa kupendeza, alikuwaje? Utamu alikuwaje? Bila shaka alikuwa ni mzuri sana. Huyu Naomi akasema, msiniite Naomi. Kwa nini mnaniita Naomi? Niiteni Mara. Mara maana yake ni uchungu. Niiteni Mara. Mwenyezi Mungu amenitendea mambo mabaya. Oneni, niliondoka nimejaa, sasa ninarudi sina kitu. Niliondoka nina afya, ninarudi mifupa mikuvu. Niliondoka nina mume, ninarudi ni mjane. Niliondoka na vidume vangu viwili, ninarudi ni mkiwa, sina hata mtoto. Kwa nini kuniita utamu? Kwa nini kuniita uzuri? Ikiwa Mwenyezi Mungu ameshuhudia ubaya wangu namna hii, ikiwa Mwenyezi Mungu amenitesa namna hii, msiniite Naomi, niiteni Mara. Ndani yake moyo umeharibika, hata zile sifa haoni tena kama ni sifa, haoni kama anastahili kuwa vile. Sababu naniita mimi uzuri, uzuri uko wapi? Hivi nilivyo, hivi ninavyoishi, niiteni Mara, niiteni uchungu, niiteni mkosi, niiteni bahati mbaya, niiteni sifai. Kwa nini? Yale majaribu aliyokutana nayo. Miongoni mwetu kuna watu wamepitia majaribu. Ndugu zangu, ninajua majaribu yanaumiza. Ndio maana kwenye Baba Yetu Yesu Na kwenye maisha yako usije ukaomba Mungu nipe jaribu, usije kuomba, huwezi kujua. Hatakupa jaribu la kukaa na njaa, kwa sababu unaweza kukaa na njaa. Atakupa jaribu hilo hujawahi kuliona tangia uzaliwe, sitakuacha. Usije ukaomba si Mungu nipe jaribu, wewe acha tu. Akipenda alete mwenyewe. Mtihani hauombwi. Mwambie mwenzako mtihani hauombwi. Wewe usijifanye kelele, mwambie mwenzako mtihani hauombwi. Anaweza akakupa jaribu kama la Ayubu, upo tayari kulibeba? Ndani ya siku moja mume kwa heri, ndani ya siku moja watoto kwa heri, ndani ya siku moja kibiashara kwa heri, ndani ya siku moja kazi umefukuzwa, ndani ya siku moja mwenye nyumba anakufukuza, ndani ya siku moja kigodoro kimeungua, ndani ya siku moja vikoba amekuja kuchukua friji, ndani ya siku moja kila kitu utakufa. Mwambie mwenzako usiombe jaribu. Kwa hiyo kuna watu ndani yao kumekauka kutokana na yale wanayopitia. Ndani wamekuwa na mifupa mikavu. Kuna mtu anapitia jaribu la mahusiano ni muda mrefu, yupo kwenye ndoa, lakini kama ni mjane vile. Kwa nini? Ni mjane, yupo kwenye ndoa, watu wanajua ni Mrs. fulani, lakini yeye ni mjane. Kwa nini? Hali ya mume wake ilikufa miaka mingi, hatamweleza nani, hatamwambia nani, hatamshirikisha nani. Anajua nikisema nimeongeza tatizo. Anaamua kubaki na mzigo wake, anaamua kubaki na msalaba wake, anasubiria muujiza utakuja lini, lakini saa ya muujiza pengine bado hajafika. Huyu mtu ndani yake ni mifupa mikavu. Yumkini mwanzo mwanzo anaamua kusali, najua inaweza, najua Bwana utatenda, lakini kadiri muda unavyoenda anabadilisha maombi, anaamua kuachana na hilo mifupa mikavu. Kuna mtu unapitia jaribu fulani, hilo jaribu limekausha kabisa hali yako ya ndani, limemaliza kabisa moyo wako, limemaliza kabisa hali yako ya ndani. Inaweza kuwa ni jaribu la afya au jaribu la mahusiano au jaribu la ugonjwa na kadhalika. Yako majaribu mbalimbali ambayo watu wanapitia. Ayubu alipitia jaribu mpaka akasema mifupa yangu imegandamana, nyama yangu imegandamana na mifupa yangu. Nenda kasome Ayubu 19. Nenda kasome Ayubu 19. 19:20. Ayubu anasema nyama yangu imegandamana na mifupa yangu. Yaani nyama imegandamana na mifupa. Kawaida ukimshika mtu angalau unagusa minyama nyama kwanza. Yeye nyama imegandamana na mifupa, yale anayopitia kwenye maisha yake. Kuna watu wanapitia majaribu mazito, yamewaharibu kabisa mioyo, yameondoa tumaini la maisha. Hawezi kumwacha Mungu kwa sababu anampenda Mungu, lakini kinachoendelea ndani ya moyo wake kinamtoa machozi. Kuna jambo akikumbuka usiku halali, kuna jambo akikumbuka linamtoa machozi, kuna jambo akikumbuka tabasamu linaondoka, kuna jambo akilikumbuka usiku mawazo yanapaa, kuna jambo alikumbuka anajiona yeye si mtu kati ya watu. Kuna jambo akilikumbuka furaha yake inakata. Kuna jambo akilikumbuka anajiona yeye ni duni. Kuna jambo akilikumbuka anajiona yeye ni mnyonge. Kuna jambo akilikumbuka ni mifupa mikavu. Mungu anasema leo mifupa mikavu inakwenda kupata uhai tena. Mungu anakwenda kurejesha matumaini. Mungu anakwenda kufanya kitu. Sema amina. Lakini andika nyingine namba 2 au chanzo kingine kinachosababisha hiyo hali ya mifupa mikavu ndani ya watu, kuchelewa kwa taraja. Mithali 13:12, hiyo tusome. Kuchelewa kwa taraja. Mithali 13:12. Kuchelewa kwa taraja, kuchelewa kile ambacho nakitarajia. Mithali 13:12.
Anasema kilichotarajiwa kikikawia kuja,
Ndio kilichotarajiwa kikikawia kuja,
moyo wangu huugua,
moyo huugua,
bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Ndugu zangu, ni ukweli kabisa usiopingika kwamba kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Moyo unauma, moyo unaugua ndani. Kwa nini unaugua? Kuna jambo huyu mtu analitarajia limechelewa kuja. Hivi unakumbuka habari ya Sara? Usifikiri ni rahisi mpaka Sara imefika hatua anamwambia Ibrahim, mchukue huyu ajiri, huyu mjakazi wangu, mchukue tu, pengine nitapata mtoto kwa yeye katika uzee wake. Usifikiri Sara alipenda. Taraja imekawia mno, imefika hatua anafanya maamuzi ambayo hakutaka kuyafanya kwenye maisha yake.
Ingekuwa Sara alitaka kufanya maamuzi, angeyafanya wakati ana miaka 30, angeyafanya akiwa na miaka 50. Maana yake hakutaka kuyafanya hayo maamuzi, ndio maana aliamua kukomaa mwenyewe, aliamua kupambana mwenyewe, lakini ikafika hatua akanyosha mikono, na mimi sasa basi. Akamwambia Ibrahimu, inatosha, huyo mjakazi wangu sasa ninakupa kwa moyo mweupe, mchukue tu huyo mjakazi wangu, mchukue. Taraja imekawia. Taraja inapokawia moyo ugua. Kuna jambo unatamani litokee kwenye maisha yako, pengine unawekeza kwenye hilo jambo, unafunga kwa ajili ya hilo jambo, unasali kwa ajili ya hilo jambo, novena mbalimbali kwa ajili ya hilo jambo, unatoa sadaka kwa ajili ya hilo jambo, unakesha kwa ajili ya hilo jambo, ndani yako una matumaini makubwa, na ghafla inakatika miaka 30, 40, 50, hicho unachokiombea bado hakijaja. Ndani yako unaanza kufa moyo. Ukiangalia wadogo zako, mdogo wako wa mwisho ana watoto watatu, wewe kaka mtu wa kwanza au dada mtu wa kwanza huna hata mtoto. Ndani kunaumia. Yule mdogo wako wa mwisho mmezaliwa pengine sita, yule wa mwisho ana watoto watatu, wewe wa kwanza hata mtoto huna. Kwa hayo mazingira ukiangalia kinachotokea ndani ya moyo, moyo unaugua, moyo unaugua. Unaangalia hali ya maisha ya familia, naangalia familia imepigika, unapambana, unajitahidi, unashika hiki, unafanya kile, umekopa kule, unawekeza hela kule, mwisho wa siku majibu yanakuja baada ya muda sifuri. Kila unachoshika kinatokea cha kutokea cha kufanya hilo jambo lisitokee. Mwisho wa siku moyo huugua, moyo unauma, unatamani nawe maisha yako yawe ya namna fulani, unatamani na wewe heshima yako irudi, unatamani na wewe uwe mama kwenye familia, unatamani na wewe uwe baba kwenye familia, unatamani angalau na wewe upate angalau tu 20 kwa 20 yako, unatamani na wewe angalau ujenge room moja, unatamani angalau na wewe uwe na kabiashara, unatamani na wewe angalau ufike level fulani ya elimu, unatamani angalau na wewe uwe kwa namna fulani. Kuna jambo unatamani na unawekeza kidogo kwa ajili ya ile jambo, lakini hilo jambo linapokawia muda mrefu, moyo unaanza kuugua. Kuna watu mioyo inaugua, na sababu ya mioyo kuugua sio kama amekutana na shida nyingine, hapana. Taraja imekawia. Unatafuta sababu ni nini? Mungu, nimekosea wapi? Mungu, shida ni nini? Unatafuta huko na huko, kila mbinu, kila jitihada umefanya, lakini bado mbingu zimenyamaza. Kitu gani kinachotokea? Moyo unaugua. Moyo unapougua, manake amani inaondoka, furaha inaondoka, matumaini yanaondoka. Inafika hatua hujui uombe nini, hujui usali nini. Hata ukisasa mawazo yanaenda kushoto, wewe upo hapa, mawazo yamefika Moshi, yamefika Morogoro, yamefika Kariakoo, yamefika Masaki, yamefika Manzese, lakini wewe uko hapa. Mawazo yameenda jikoni, yameenda kwenye jumuiya, mawazo yanatangatanga. Kwa nini? Moyo umevurugika. Huku ndani kila kitu kimekatika, mifupa mikavu. Kwa taraja inapokawia inatengeneza ukavu ndani ya moyo wa mtu. Taraja inapokawia inatengeneza ukiwa ndani ya moyo wa mtu, inatengeneza hali ya ujane ndani ya moyo wa mtu, inatengeneza hali ya upweke ndani ya moyo wa mtu, inakutengenezea hali ya uyatima. Hata kama una wazazi, taraja inapokawia kuna hali ya uyatima inaingia ndani yako. Yatima haimaanishi mtu aliyekosa wazazi, ni mtu aliyekosa pa kuegemea, ni mtu aliyekosa wa kumweleza mambo yake, ni mtu aliyekosa msaada, ni mtu aliyekosa wa kumkimbilia, ni mtu aliyekosa wa kumwaga mambo yake, ni mtu aliyekosa wa kumshika mkono, ni mtu aliyekosa tumaini. Huyo ni yatima. Ndani yake kuna hali ya ukavu. Yumkini naongea na mtu yupo katika mazingira kama hayo. Tutakwenda kutabiri leo, tutakwenda kusali leo. Mungu hajaleta huu ujumbe ili tukukumbushe shida ulio nayo. Mungu hajaleta huu ujumbe ili tukukumbushe changamoto zako. Mungu hajaleta huu ujumbe kwa lengo la kukutia moyo. Ameleta huu ujumbe kwa sababu anataka kufanya kitu juu ya maisha yako. Anataka kufanya kitu. Lengo si kukufariji, ufarijike uendelee kubeba mzigo wako. Kuna jambo anataka kufanya na leo atakwenda kulifanya. Maana yeye si mwanadamu hata aseme uongo, wala yeye si mtu hata ajute. Endapo amenena, Kusababisha hiyo hali ya mifupa mikavu ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu, ama ndani ya moyo wa mtu mwingine yeyote yule. Andika hali ya asili. Hali ya asili. Hali ya asili. Hali ya asili. Hali ya asili inaweza ikasababisha hii hali. Kuna mwingine hali ya asili aliyo nayo, aliyozaliwa nayo, ndio chanzo cha mvurugiko wa yote yaliyovurugika kwenye maisha yake, hata akafikia hatua ya kupoteza tumaini na ndani yake kukauka. Hali ya asili aliyokuwa nayo ndiyo imefanya yote hayo yatokee kwenye maisha yake. Tunalikuta hilo kwenye kitabu cha Waamuzi. Pale tunakutana na ndugu mmoja anaitwa Gideon. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 13 na ule wa 25. Waamuzi 6:11 hadi 13, tutaruka tutaenda ule wa 25.
Anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra,
Ndio uliokuwa katika Ofra.
ulikuwa mali yake Yoashi
Ndio.
Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipetapeta ngano
Ndio. Na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano
ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa
ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Malaika wa Bwana akamtokea huyu mtoto wa Yoashi Gideon na kumwambia,
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana yu pamoja na wewe shujaa.
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata?
Gideon akamwambia, Bwana wangu, ndio, ikiwa kweli Bwana yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Kuna mambo yamewapata kwenye familia. Anaangalia hali ya maisha, anaangalia hali ya ukoo, anaangalia hali ya familia, anaangalia hali ya uchumi, anaangalia hali ya elimu, anaangalia kinachoendelea kwenye taifa. Anasema kama kweli Bwana yupo pamoja nasi, kwa nini anatupata mambo haya? Kwa nini anatupata mambo haya kama kweli Bwana yupo pamoja nasi? Nenda mstari wa 25.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako,
Huo huo Bwana akamwambia, ndio, ndio, ndio.
ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Tosha. Kwenye ile andiko inafunua jambo fulani. Wakati malaika anamtokea Gideoni, Gideoni alikuwa kwenye shinikizo chini, wapo katika hofu, wanavuna mazao lakini wanayaficha huko chini, wanapepetea chini, wanaogopa. Kwa nini? Kama wataweka wazi, watakuja Wamidiani watachukua kila kitu. Wako watu walikuwa wanakula jasho lao, kulima wanalima wao, wanaovuna ni wengine, kupanda wanapanda wao, wanaokula ni wengine, kusumbuka wanasumbuka wao, wanaokula wengine, vikiiva wanasubiri wanakuja wanakula. Kulima wanalima, wakati vinalimwa Wamidiani wametulia, wakati wanapanda Wamidiani wametulia, wakati wanaweka dawa na kupalilia Wamidiani wametulia, ila vikiiva tu Wamidiani wanakuja wanachukua. Hali hiyo ikaleta utumwa, ikaleta shida. Hakuna jambo lililoendelea kwenye taifa la Israeli, hakuna kilichoendelea kwenye maisha ya kina Gideoni. Leo anakuja malaika anamwambia Gideoni, anasema salamu wewe uliye shujaa. Gideoni anaangalia hali yake, anauliza huo ushujaa uko wapi? Hali ya maisha yake, haoni huo ushujaa, hali ya nyumba yake, hali ya uchumi wake, hali ya yale anayopitia, anasema ushujaa uko wapi? Malaika anamwambia Bwana yu pamoja nawe. Gideoni alipoambiwa Bwana yu pamoja naye, akamuuliza malaika, kama Bwana yupo pamoja nasi, kwa nini ninapitia haya? Kwa nini ninapitia haya miaka na miaka? Kwa nini Malaika hakuongea naye kitu, alimaliza misheni yake akaondoka. Usiku Mungu anamuonyesha Gideon jambo fulani. Bwana anakwenda kutuponya. Mifupa mikavu inakwenda kuwa hai. Haijalishi kitu gani kimetokea ndani yako, unakwenda kuwa hai. Iko neema ya Mungu, unakwenda kuwa hai. Na hii ishara ya kwenda kuwa utaona kuna mabadiliko utaona kwenye maisha yako. Ni ishara kwamba umekuwa hai. Kuna vitu vitakwenda kutokea. Amina, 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 amina. Kuna mabadiliko yatakwenda kutokea. Utaanza kwenda kuona tofauti. Amina, amina, amina. Punde tutaingia kwenye maombi, na leo tutaomba na kuna vitu Mungu atafanya. Bwana afanye hali mpya. Natabiria maisha yako kwa jina la Yesu. Yeye ni Mungu aliye hai. Yeye ni Mungu. Ezekieli aliambiwa tabiria upepo. Pepo kashuka, wale watu wakawa hai. Natabiria baraka zako kwa jina la Yesu. Yule Mungu aliyempa Rebeka Isaka, yule Mungu aliyempa Sara Ibrahim, yule Mungu aliyempa Yakobo Raheli, yule Mungu aliyempa Zakaria Elizabeth, yule Mungu akupe mwenza wa maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yule Mungu aliyeumba kizazi na mwenye kuwapa watu watoto, apandishaye juu, azalishaye, akakupe mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Yule Mungu mwenye kuwainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu, akanyanyue hali ya uchumi wako, akanyanyue hali ya biashara yako, akanyanyue hali ya uchumi wako kwa jina la Yesu. Kama alivyopigania mradi wa Yakobo kwenye nyumba ya Labani, akapigania ofisi yako, akapigania biashara yako kwa jina la Yesu. Kama alivyompigania Isaka, kipimo kimoja kikamzalia 100, Bwana akapiganie kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Natabiria hali ya uzima kwenye maisha yako. Kila taraja iliyokawia Bwana akailete kwenye maisha yako. Kila taraja iliyokawia Bwana akairejeshe kwenye maisha yako. Yeye ni Mungu, akakumbuke sala zako, akakumbuke mikesha yako, akakumbuke mafungo yako, akakumbuke novena zako, akakumbuke zaka zako, akakumbuke matoleo yako, akakumbuke matoleo yako ya leo, akakumbuke namba ulivyokuja mahali hapa leo, akakujaze wema, baraka, sifa, utukufu na heshima kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Bwana.
Naam, nipende kukushukuru ndugu mtazamaji wa TV Tumaini na msikilizaji wa Radio Tumaini. Nipende kukushukuru sana kwa ajili ya muda ambao uliutenga kwa ajili ya kufuatilia mahubiri haya kutoka hapa Emmaus Center, Dekania ya Ubungo. Tukutane tena kesho kuanzia saa 10 mpaka saa 11 katika dekania ya St. Thomas. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema.